Hatimaye huwa anasema kwamba dunia kweli inaelekea kwa mwisho. Haijalishi ni kwamba ni wasanii wazuri tunawapenda, tunasikiliza nyimbo zao, lakini kwa hatua ambayo ameweza kufikia kwamba ustaa, na ndio maana kwa asilimia kubwa wazazi wamekuwa wakiogopa sana, yani watoto wao wasiingie katika maisha haya ya tasnia ya sanaa, kwa sababu imagine kabisa mtoto wa kiume naye pia anaingia kwenye sakata la kutoboa masikio na kutoboa pua. Hii ni mbaya sana, yani haimaanishi kwamba wasingetoboa pua tusingesikiliza nyimbo zao, na siku zote sanaa sio mpaka utoboe masikio ama utoboe pua ama uchore tattoo. Na ndio maana huwa namtolea mfano King ambaye ni Ali Saleh Kiba. Ali Kiba of course amekuwa ni msanii ambaye sio mkubwa sana ukilinganisha na wasanii hawa, lakini ni msanii mwenye heshima kubwa sana na kulinda maadili yake pamoja pia na dini yake. Sasa kwa msanii kama Marioo Toto Badi Bad Nation ambaye pia ni miongoni mwa msanii ambaye ametoboa masikio lakini pia ametoboa pua na akiweza kuongozana pia na msanii wake Chino ambaye pia katoboa masikio na katoboa pua. Sasa pia tukija kwa msanii mwingine ambaye ni Konde kama Konde Bwana Rajabu kutoka Mtwara, yani ni maisha ambayo huwezi ukayaamini, mziki wao lakini pia na maisha yao binafsi si yapendelei binafsi, na ndio maana pia nawaweka katika listi ambayo bila shaka inabidi watu wajifunze kupitia hao, kwa sababu sanaa yao ama mziki wao haimaanishi kwamba wasingetoboa pua, na maanisha tena na narudia tena, au wasingetoboa masikio tusingesikiliza mziki wao, lakini mpaka utoboe pua au mpaka utoboe masikio ndo unajiona kwamba umekuwa msanii uliyekamilika. Lakini msanii mwingine pia ni Diamond Platnumz, huyu ndo amekuwa influencer. Yani siku zote Doto Magari pia anasemaga influencer, basi bila shaka Diamond amekuwa influencer kwa wasanii hawa wengine wakina Marioo na Harmonize ambao pia nao ni miongoni mwa wasanii waliotoboa masikio na waliotoboa pua, na of course ni kitu naweza kusema kwamba ni bad habit kubwa sana ya wasanii ambao imekuwa ikiendelea katika vizazi na vizazi, sio tabia.